Uhuru Kenyatta amewataka viongozi wa kisiasa humu nchini kuimarisha heshima katika afisi zao. Rais alizungumza katika kumbukizi ya mzee Daniel Arap Moi katika eneo la Kabarak na kuwataka Wakenya kuwapiga msasa viongozi kabla ya kuwachagua. Stephen Letoo anaarifu zaidi.
That moment from Jesus, a pardon received.
Ni mwaka mmoja tangu rais wa pili wa Jamhuri ya Kenya Daniel Arap Moi kuzikwa nyumbani kwake Kabarak, kaunti ya Nakuru.
This is my story. This is my song.
Rais Uhuru Kenyatta ameongoza taifa katika hafla ya kumbukizi ya kwanza ya mzee Moi kwa kuweka shada la maua kwenye kaburi la marehemu. Kiongozi wa taifa alitumia fursa hiyo kuwakemea viongozi wanaodhalilisha ofisi zao huku akiwataka kudumisha heshima pamoja na uvumilivu uongozini.
Mzee Moi alikuwa mtu wa heshima. Alitumikia mzee wangu miaka 17 kwa heshima kubwa sana sana, mpaka wakati wake ukafika. Akaendelea kuongoza Wakenya kwa heshima kwa miaka 24 na akawacha na heshima.
Matamshi ya rais yanajiri kufuatia cheche za kisiasa zilizosheheni nchini siku zilizopita na kutishia kuvuruga amani nchini.
Tuishi kwa heshima. The arrogance that we see in today's leadership raises many questions as to the future of this country.
Na captain, hata kwa mpira ukiona watu wengine wanacheza, badala ya kufunga kule wanarudi kufunga upande wako, waweke kwa wanaweka nini kwa bench, rudisha mtu kwa bench.
You cannot afford to antagonize your people and create class wars and radicalize the youth. Yaani una radicalize wengine kiasi kwamba kijana kama Osoro anatoka kwa matanga, mheshimiwa amechaguliwa na kura, anamshambulia mwenzake akiwa kwa jukwaa, na hapa kuna jeneza. Muundo upi huyo?
Aidha, katika hafla hiyo Rais Kenyatta aliwataka Wakenya kukaa macho zaidi na kuwapiga msasa wanasiasa watakaowachagua katika uchaguzi mkuu mwaka ujao.
So that our house called Kenya, standing on a firm foundation, continues to grow and prosper. Wenzangu, tusiteleze, tulete demolition squad badala ya wajenzi.
Familia ya mzee Moi nayo ilimkumbuka mzee kwa mambo mengi mazuri aliyoyatendea na taifa kwa jumla.
Death is, when it comes to your home and comes a calling, it's extremely difficult. And it's extremely difficult if you're alone. As the Moi family, the last 1 year, we've been blessed with friends like you.
Stephen Letoo, runinga ya Citizen.